Waamini tunaingia katika utendaji. Amen.
Amen.
Tunaingia sema watendakazi ni wachache. Sisi ndio watendakazi wenyewe.
Amen.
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 Tunaingia katika utendaji.
Amen.
Tunaingia kuhubiri. Knowledge tuliyopata tunashare na wengine.
Amen.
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 Wakati huu tunaenda kwa ajili ya kujifunza. Naamini kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kujifunza. Amen.
Amen.
Naamini tulitoka tukiwa tumejengwa, tukiwa tumegain, tumepata maarifa mapya. Karibu mchungaji kwa ajili ya neno. Wakati mchungaji anakuja, tumshangilie Bwana kwa ajili yake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukachukua nafasi zetu tukae. Kila la broja legradia sura bradi gradigo. Merato prosa katalamando ribo shekere de bronta la radiasus. Jere de bos. Maradia sura brante. Jarados. Thank you, Jesus. Nafikiri kazi mtu mmoja anaweza akaifanya, au kama mtaona haiwezekani sasa hivi, subiri tukimaliza ibada, sawa? Margaret na nani? Hamwezi mkatoka kanisani wote wawili. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Le ezobrata shigradia. Meradia sobrando shigredia brantoro brastadis. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakara, ni neno imara. Oh, msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba nikatua mzigo hapo, furaha kafurahini papo.
Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
ndio Haleluya. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya rehema zako nyingi, asante kwa ajili ya uaminifu wako wa milele. Asante kwa sababu Bwana uko pamoja nasi. Asante kwa sababu upendo wako unaodumu uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya muda huu na upendeleo mkubwa ambao umetupa katika Kristo, kuweza kukutana pamoja kama kanisa kwa ajili ya ushirika, tuweze kujifunza, tuweze kuhudumiana katika Kristo. Tunakushukuru kwa sababu tunajengwa, tunakuwa katika Kristo, tunaongezeka katika kujua wewe, na hivi tunakuwa katika kuifanya kazi ya huduma. Glory to God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Tunaijua tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru.
Amen.
Tunaongezeka katika maarifa.
Amen.
Tunaongezeka katika kujua sana mwana wa Mungu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Baba, asante. Tunafikia umoja wa imani Ambao ni kumjua sana mwana wa Mungu.
Amen.
Tunaufikia. Tunafikia cheo cha kimo cha Kristo katika jina la Yesu. Baba, asante. Walio na mahitaji mbalimbali, tunatamka kwamba mahitaji yametimizwa katika jina la Yesu.
Amen.
Walio na udhaifu, huo udhaifu unaondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa changamoto yote ya kiafya tunatamka katika jina la Yesu. Hizo changamoto za kiafya pia zinakoma katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea afya njema. Pokea afya njema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaombea wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi, kupitia Facebook. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuhudumia, changamoto yako inakoma katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa kuwa injili inasonga mbele. Watu wengi wanafikiwa kwa ujumbe wa Kristo. Tunakushukuru kwa sababu unatupa ujasiri, tuna boldness, tuna ujasiri mkubwa wa kuweza kuihubiri injili. Tuna ujasiri mkubwa wa kuweza kuwafikia watu wengi na ujumbe wa Kristo. Maisha ya watu wengi yanabadilishwa katika jina la Yesu. Tuna ushawishi ndani ya mioyo ya watu. Ujumbe wetu umepata kibali ndani ya mioyo ya watu katika jina la Yesu. Watu wengi wanageuka, wanaacha giza wanaelekea nuru. Wanaacha giza wanaelekea nuru. Wanaacha giza wanaelekea nuru katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Msalaba ndio nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima,
Njooni kafurahini papo.
Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Thank you Lord. Mshangilie Bwana katika jina la Yesu. Unaweza kuchukua nafasi zetu tukae. Chukua nafasi yako ukae, unaweza kumpa mkono jirani yako, mkaribishe kwa ajili ya ibada. Mwambie karibu kwa ajili ya neno. Mwambie karibu kwa ajili ya neno na kwamba Mungu anamhudumia. Kara vigradospala jelo ramahaze glehida nesurebaha. Hautatoka mahali hapa kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Hautatoka mahali hapa kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Zina arga keelado shakata retoro masanta ligardos. Ndivyo beti wa tatu Watezi namba 82. Bwana wangu tena Mungu ndilo
Lake jina
hata roho yangu
wala kunikana,
Imba Bwana wangu.
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kunikana.
Oh, msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Ni ya uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
oh, msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Mwanzo sura ya 15 tuanzie mstari wa 4. Fungua Biblia yako. Kala gazos shenahara dia gazos. Thank you Holy Spirit. Tuanzie hapo Mwanzo. Mwanzo sura ya 15. Tutaanzia mstari wa 4. Tutaanzia mstari wa 4. Anasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Tunaendelea na somo letu la imani, na tukichunguza maandishi ya Biblia yanavyozungumza kuhusu imani katika Agano la Kale, imani katika maandishi ya Agano la Kale. Tutajikita kuweza kutazama hilo eneo, tutazame imani katika maandishi ya Agano la Kale, na tukaona kwamba imani katika maandishi ya Agano la Kale imeweza kuelezewa zaidi kama kitenzi, imeweza kuelezewa zaidi kama kitenzi, kama kitendo cha kuamini, kama kitendo cha kuamini. Na tukatazama kwamba kwa mara ya kwanza huu msamiati kuamini umetumika katika Mwanzo 15 mstari wa 6 anaposema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Tukaona kwamba imani kwa mara ya kwanza inatumika kuwahesabia watu haki. Imani kwa mara ya kwanza inatumika kuwahesabia watu haki. Na tukaona kwamba huu msamiati akamwamini ni msamiati wa Kiebrania emun, E-M-U-N. Sorry, huu ni msamiati wa Kiebrania aman, sio emun, aman. Aman, A-M-A-N. Aman. Msamiati aman, ambao una maana ya msaada, kuthibitisha, kuwa mwaminifu, kushikilia, kuamini, kusimama imara, kuwa na uhakika. Kusimama imara, kuwa na uhakika.
Kwa hiyo anaposema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki, ina maana ya kwamba alipata uhakika wa kile Mungu alichokisema. Alipata uhakika wa kile Mungu alichokisema. Alikuwa na hakika kwamba kile Mungu alichokisema ndicho atakachokitimiza. Aliamini. Na kuwa na uhakika kwamba kile Mungu alichokisema ndicho atakachokitimiza ndiko kulikofanya Abraham kuhesabiwa jambo hili kuwa ni haki. Kwa tunaona kwamba msamiati amani ambao ni imani, kuamini, msamiati imani kwa ambacho ni kitenzi sasa umejikita kuelezea uthabiti, hali ya kutegemewa, hali ya kuwa msaada. Kwamba Mungu ni msaada wangu katika hili. Inapokuja katika kuhesabiwa haki, Mungu ni msaada wangu. Mungu ni msaada wetu katika hilo. Ambapo mfano wake ilikuwa ni huu msamiati amani unatumika katika sura ya nguzo isiyoweza kuanguka. Nguzo isiyoweza kuanguka. Tunapokuja katika swala la kuhesabia wanadamu haki, Mungu ni nguzo isiyoweza kuanguka, isiyoweza kutikisika, au neno lisiloweza kushindwa. Neno lisiloweza kushindwa, au mahusiano yasiyoweza kuvunjika. Nguzo isiyoweza kutikisika au kuvunjika, mahusiano yasiyoweza kuvunjika, au neno lisiloweza kushindwa. Ambao huu msamiati unawasilisha utulivu, stability, utulivu wa Mungu ambao unaalika ujasiri katika yeye. Amani, utulivu wa Mungu, stability, kwamba Mungu yuko stable, habadiliki. Na kwa sababu Mungu habadiliki, anaalika ujasiri katika yeye, kwamba Mungu alichokisema au alichokiahidi ndivyo kilivyo, naye atatimiza. Na kwa kuamini hilo, kwa kushawishika na hilo, tunaona kwamba Abraham hilo jambo lilihesabiwa kwake kuwa haki. Tukatazama pia namna ambavyo Mungu ahadi yake alithibitisha kwa kiapo. Na tukaona namna ambayo viapo vilikuwa vina maana katika jamii yao. Kwamba unapothibitisha ahadi yako kwa kiapo, inaonyesha kwamba ni hakika kwamba kile ulichokisema kitatimia. Ndio maana walikuwa wanaweka kiapo. Lakini tukaona kwamba kiapo cha Mungu peke yake ndio kiapo cha hakika, kwa sababu wanadamu wanabadilika. Na tukaona, tulitazama mfano wa Petro, namna ambavyo alikuwa ameapa alipokuwa ameapa wakati anamkana Yesu Kristo. Aliapa wakati anamkana Yesu Kristo. Kwa tunaona kwamba katika utamaduni wa kimaagano wa jamii ya kina Abraham, ilikuwa ni lazima mweke kiapo katikati kwamba nisipotimiza jambo hili liweze kunitokea ambalo ni jambo la uharibifu, lakini ninapotimiza maana yake mambo mema yaweze kutokea. Mambo mema yaweze kutokea. Tuangalie Waebrania sura ya 6 mstari wa 20 na tuangalie mstari wa 13. Waebrania sura ya 6 mstari wa 13. Waebrania sura ya 6 mstari wa 13. Waebrania sura ya 6. Tuanzie mstari wa 13. Anasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu tuliona kwamba vile viapo vilifanyika miongoni mwa wanadamu wakitambua kwamba yuko mkubwa kuliko wanadamu ambaye ni Mungu. Lakini sasa Mungu anatoa kiapo, hakuna aliye mkuu kuliko yeye. Kwa sababu hakuna aliye mkuu kuliko yeye, anaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Na akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Maana Kiapo kinathibitisha ahadi, kinathibitisha yale maneno kwamba ni kweli mtayatimiza, kwamba ni kweli mtayafanya namna vile ambavyo mmekubaliana. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Jinsi mashauri ya Mungu yasivyoweza kubadilika. Mashauri ya Mungu ni mpango wa Mungu. Mashauri ya Mungu ni makusudi ya Mungu. Mpango wa Mungu. Namna ambavyo mpango wa Mungu hauwezi kubadilika, anasema Mungu alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika ambavyo ni kiapo na ahadi ya Mungu. Vitu visivyobadilika ni kiapo na ahadi ya Mungu. Kiapo na ahadi ya Mungu. Anasema tulionayo kama nanga ya roho yenye salama yenye nguvu yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa tunaona kwamba ahadi ya Mungu ni nanga ya roho yetu, ni usalama wa roho zetu. Ahadi ya Mungu ni usalama wa roho zetu, kwamba mipango yake haiwezi kubadilika, makusudi yake hayawezi kubadilika. Kila alichokisema ndivyo kilivyo. Ndio maana Mungu anaalika ujasiri katika yeye. Anaalika ujasiri katika yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtulivu, Mungu yuko stable, Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Kwa hiyo kila alichokisema ni hakika. Lakini kwa sababu alikuwa anahusiana na wanadamu ambao uhakika wa kile ambacho anakisema unatimia au unathibitishwa kwa kiapo, basi Mungu aliapa. Mungu aliapa. Tukatazama ule msamiati kiapo kwamba ni mpaka. Ulikuwa unazungumza kuhusu mpaka, boundary. Ulikuwa unazungumza kuhusu kikomo, kwamba unapoapa kikomo cha utendaji kazi wa Mungu ni neno lake. Kikomo cha ahadi ya Mungu ni yeye mwenyewe. Kwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni mawazo yake, ni nia yake, ni makusudi yake, ambayo mpaka wake wa utendaji kazi wake ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Hicho ndio kiapo. Huo ndio mpaka. Kwa hiyo tunaona kwamba kizuizi au kikomo ambacho ni kiapo cha Mungu kutimiza ahadi yake ni yeye mwenyewe katika uaminifu wake. Unaposema nimemwamini Mungu, tafsiri yake ni kwamba umeamini uaminifu wa Mungu. Umemwamini yeye asiyebadilika. Na kizuizi au kikomo cha Mungu kutimiza ahadi yake ni uaminifu wake. Ni uaminifu wake. Kwa kuwa yeye hawezi kubadilika, basi ilikuwa ni hakika kwamba atatimiza alichoahidi. Ibrahimu aliamini hili, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa kuwa yeye hawezi kubadilika. Kwa hiyo ni hakika kwamba atatimiza alichoahidi. Ibrahimu aliamini hili, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Aliamini katika uaminifu wa Mungu kwamba Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Angalia Mwanzo 22 16 mpaka 18. Mwanzo 22 16 mpaka 18. Mwanzo 22 16 mpaka 18. Anasema tuanzie mstari wa 15.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Narudia tena. Malaika Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa nini? Nataka mniambie, anasemaje hapo mstari wa 18 mwisho? Kwa nini?
Kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu umetii sauti yangu. Kutii sauti yake ni kuamini. Umeamini neno langu. Kwa sababu umeamini neno langu, haya yatatimia. Maana yake asingeamini haya asingeweza kutimia. Kwa hiyo nafasi ya mwanadamu katika kutimia kwa ahadi ya Mungu ni kuamini. Kuamini. Na hili neno nimeapa, nataka tulitazame. Limetafsiriwa kutoka msamiati wa Kiebrania shaba. Shaba. S-H-A-B-A. Wenye maana ya kuapa, to swear or to take an oath, kuapa. Huu msamiati umetokana na maneno mengine mawili ya Kiebrania, sheba lenye maana ya namba 7 au neno saba. Sheba, S-H-E-B-A, lina maana ya namba 7 au neno saba. Hili neno sheba au namba 7 lina maana ya kuridhika. Kuridhika, to be satisfied. Lakini pia lina maana ya kutimizwa. Pia lina maana ya kushiba. Lina maana pia ya matamanio kutimizwa. Ambao huu msamiati unahusiana na namba 7. Hii namba 7 katika jamii ya Wayahudi inahusiana na dhana ya ukamilifu, completeness au utimilifu, kushiba. Kwa wanaposema nimeapa kwamba katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako, nimeapa kwa nafsi yangu, maana yake nimeridhika na hili. Imani yako inafanya utimilifu wa hili, sababu umeitii sauti ya Mungu, hili jambo linatimia. Kwa hiyo hiki kiapo kilikuwa na maana ya kuhakikisha kwamba hili jambo litatimia. Na katika jamii yao kiapo kilifanywa kwa kurudiwa mara saba. Mara saba wanasema. Ndio maana walitumia huu msamiati shaba au sheba. Hii saba ina maana ya utimilifu, kwamba hili lazima litimie. Hiyo sio kibiblia, maana watu sasa. Kwa hiyo namba 3 ina maana gani kibiblia? No, nimesema kitamaduni. Amen. Ni kitamaduni. Kwa hiyo Mungu alikuwa anarudi katika level yao ya wanadamu, namna anavyotenda kazi. Lengo lake kubwa ni nini? Mwanadamu aweze kuamini kile ambacho Mungu ataweza kukifanya. Ndio maana Mungu alikuwa anarudi kwenye level ya wanadamu. Anaapa mara saba. Kwa sababu wao ndivyo wanavyofanya. Wanatamka mara saba. Kwa hiyo huu ni msisitizo kwamba kulikuwa hakuna namna ya kufanya ahadi isitimie baada ya kiapo. Kulikuwa hakuna namna ya kufanya ahadi isitimie baada ya kiapo.
Kwa hiyo kiapo ni uhakika wa ahadi kutimia. Mungu anapoapa anahakikisha kwamba hiki nilichokisema kitatimia. Kwa hiyo kiapo cha Mungu ni Mungu mwenyewe, yeye ndiyo kikomo au mpaka wa neno lake. Ahadi ya Mungu ilimtegemea Mungu mwenyewe kutimia. Ahadi ya Mungu inamtegemea Mungu mwenyewe kutimia. Nataka hili jambo likae kwenye ufahamu wako. Ahadi ya Mungu inamtegemea Mungu mwenyewe kutimia. Ndio maana aliapa. Uaminifu wake ndio uhakika wa neno lake kutimia. Uaminifu wake ndio uhakika wa neno lake kutimia. Tazama neno aliloliamini Ibrahimu au Abraham. Mwanzo 15:5. Angalia neno aliloliamini. Angalia Mwanzo 15:5. Mwanzo 15:5. Tuanzie mstari wa kwanza. Mwanzo 15 tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Na neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Tazama mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Maana yake kama aliweza kuzihesabu ndivyo uzao wake utakavyokuwa. Kama alishindwa kuzihesabu, ambapo nina uhakika alishindwa kuzihesabu. Yeah, kwa sababu Abraham alikuwa mwanadamu kama sisi. Unaweza kuhesabu nyota? Huwezi kuhesabu nyota. Kwa hiyo obviously hakuweza kuhesabu nyota. Kwa Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba uzao wako utakuwa hauna, yani idadi yake hutaweza kuihesabu. Anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Aliamini nini? Uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni. Aliamini neno la Bwana. Angalia namna Mtume Paulo anapolifafanua hili. Angalia Warumi 4:13. Tazama namna Mtume Paulo anapolifafanua hili. Tuweze kutambua Ibrahimu aliamini nini? Aliamini uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni. Lakini lilikuwa lina maana gani? Lilikuwa lina maana gani? Alisikia nini kutoka kwa Mungu? Maana yake katika kile kitabu cha Mwanzo kuna vitu vingine ambavyo Ibrahimu ambavyo alivisikia kutoka kwa Mungu akijaandika. Lakini tunapokuja kutazama maandishi ya Agano Jipya anatufafanulia ni jambo gani lingine ambalo lilifungwa katika ile sentensi kwa akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Warumi 4:13. Warumi 4:13. Warumi sura ya 4 mstari wa 13. Anasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Anapozungumza kuhusu ulimwengu hapa anazungumzia watu. Hazungumzii ulimwengu kama dunia na vyote, I mean dunia na ukizungumza dunia nje ya watu, labda miti, mashamba, Nyumba, magari, na watu wengi ambao hata mimi kabla nilikuwa napata shida kujua baraka ya Ibrahimu ni nini. Nilidhani hivyo ndivyo baraka ya Ibrahimu. Lakini baraka ya Ibrahimu anapozungumzia ulimwengu anazungumzia watu. Atakuwa mrithi wa watu. Ndio maana baraka yake anazungumza kuhusu uzao. Unapozungumzia kuhusu uzao, sio mashamba, sio nyumba, sio magari, sio misitu, ni watu. Watu. Angalia mstari wa, tuendelee mstari unaofuata. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika. Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwawisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mstari wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ndivyo utakavyokuwa uzao wako, baba wa mataifa mengi. Hii inakuonyesha kwamba Ibrahimu sio baba wa taifa la Israeli tu. Sawa? Ukimtazama Ibrahimu katika jinsi ya mwili utamtazama kama baba wa taifa la Israeli, ndio babu yao, na wao wanamtazama hivyo. Lakini tunapomtazama Ibrahim katika muktadha wa ahadi ya Mungu, tunamtazama kama baba wa mataifa. Maana yake yeyote atakayepokea hii ahadi ya Mungu anafanyika mwana wa Ibrahim. Ndio maana hata leo katika Kristo wewe ni mwana wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu umepokea kile kile alichokipokea Ibrahim. Maana yake unayo imani ya Ibrahim. Angalia mstari wa 19. Nataka unoti hayo maeneo anaposema ndivyo utakavyokuwa uzao wako, kwa sababu hiyo ndiyo ahadi tuliyoiona katika kitabu cha Mwanzo. Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Angalia mstari unaofuata. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Aliona ahadi. Aliona ahadi. Sasa Mungu anazungumza na Ibrahimu kuhusu imani, lakini anatumia scenario pia ya anayoitumia, anaipitia katika jinsi ya mwili, kwamba hana mtoto tayari. Ndio maana anasema hakujali kutazama ile hali ya tumbo la Sara mke wake, na yeye mwenyewe kwamba amekuwa mzee. Anasema hiyo hali haikumzuia asiamini. Kwa nini? Alitazama ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ni neno lake. Alilitazama neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini? Uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Hakika yangu katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako, utakuwa baba wa mataifa mengi. Maana yake hakutazama hali aliyokuwa nayo, alitazama ahadi. Hakusita kwa kutokuamini. Angalia mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Huku akijua hakika Hakika Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa nini? Mungu ameapa kwamba hili litatimia. Kwa maana yake hali yake haikumdiscourage, haikumkatisha tamaa juu ya ahadi ya Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu ni hakika na kweli, linatimia katika uaminifu wake. Ingekuwa Ibrahimu alikuwa na mchango katika kutimia kwa ahadi ya Mungu, maana yake angeweza kutazama hali yake jinsi ilivyo na akawa akakatisha tamaa kwa hilo. Lakini kwa sababu hana mchango wowote katika kutimia kwa ahadi ya Mungu, anamtazama Mungu peke yake kwamba yeye ndiye atakayetimiza. Yeye ndiye atakayetimiza. Angalia mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Haki, alirest, alipumzika katika kile Mungu atakachokifanya. Kupumzika katika kile Mungu atakachokifanya ndiko kunakokufanya uhesabiwe haki. Ndiko kunakufanya uhesabiwe haki. Na hiki ndicho kilichomfanya Ibrahimu ahesabiwe haki. Kwa hiyo tunaona kwamba imani ya Ibrahimu ilikuwa katika kile ambacho Mungu atafanya. Imani ya Ibrahimu ilikuwa katika kile ambacho Mungu atafanya, ahadi, sio kile ambacho Mungu amefanya. Na huu ndio tofauti wetu na Ibrahimu leo. Sisi tunaamini kile ambacho Mungu ameshafanya. Ibrahimu aliamini katika kile ambacho Mungu atafanya. Aliamini kwa lile litakalotokea mbele, alitarajia. Alitarajia ahadi. Na imani yake katika ahadi ilimfanya ahesabiwe haki mbele za Mungu. Katika ahadi, katika kile ambacho Mungu atakifanya. Ahadi ni kile ambacho Mungu atakifanya. Ahadi sio kile Mungu amekifanya, kile atakachokifanya. Kwa hiyo kuwa na uhakika wa ahadi kulimfanya ahesabiwe haki mbele za Mungu. Kuwa na uhakika wa ahadi. Kama sisi tulivyo na uhakika na utimilifu wa ahadi ndio kumetufanya tuhesabiwe haki mbele za Mungu, ndivyo yeye pia kuwa na uhakika kwamba ahadi itatimia kulimfanya ahesabiwe haki mbele za Mungu. Maana yake kuwa na hakika kwamba ahadi itatimia kulikuwa kunafanana na kwamba tayari umeshaipokea ahadi. Kulifanana na hiyo imani, kulifanana na kupokea. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Nini maana ya kuhesabiwa haki? Nataka uandike. Andika tena kwa herufi kubwa. Kuhesabiwa haki ni kuwa sawa mbele za Mungu. Kuhesabiwa haki ni kuwa sawa mbele za Mungu. Righteousness is to stand right with or before God. Righteousness is to stand with or before God. Maana yake ni to stand right. Unasimama kuwa sawa mbele za Mungu au kuwa sawa na Mungu. Hizi maana zote mbili. Ni kuwa sawa na Mungu au kuwa sawa mbele za Mungu. Kuhesabiwa haki. Kwa hiyo tunaposema Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Maana yake alimwamini Mungu akahesabiwa kwamba yuko sawa mbele za Mungu. Is right, righteous. Yuko sawa mbele za Mungu. Kuwa sawa mbele za Mungu kuna maana ya kuwa pasipo makosa wala hatia ya dhambi mbele za Mungu. Maana yake unaposimama sawa mbele za Mungu, maana yake unatazama kwamba huna kosa wala huna hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo ukisema nimehesabiwa haki, maana yake upo sawa mbele za Mungu. Maana yake ni kutokuwa na kosa au hatia mbele za Mungu.
Nafikiri kwa nini tukianza maombi hatuombi maombi ya toba? Hatuombi msamaha kwa Mungu. Ni kwa sababu tuko righteousness conscious. Tunao ufahamu wa haki ya Mungu kwamba sisi tuko sawa mbele za Mungu, kwamba hatuna hatia mbele za Mungu, na Mungu anatazama hivyo. Hali ya kujitazama kwamba haupo sawa mbele za Mungu ndio inayokufanya uombe msamaha. Nini kinakufanya uombe msamaha? Ni kwa sababu unaamini sipo sawa. Unaamini nina makosa. Unaamini nina hatia mbele za Mungu. Ndio maana ukienda mbele za Mungu kabla hujafanya chochote unaomba msamaha kwa yale uliyofanya. Lakini Mungu anapokutana na Ibrahim, anataka Ibrahimu aamini kwamba mbele za Mungu hana makosa. Aamini kwamba mbele za Mungu hana hatia. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwake, kwamba Ibrahimu utakuwa huna hatia mbele zangu. Ibrahimu utakuwa huna makosa mbele zangu. Kwa nini? Kwa sababu hili bado halijatimia kwako, ila litatimia. Ni ahadi. Lakini kwa kulikubali hili ni sawa, umepokea. Na wewe unatazama kwamba huna makosa mbele za Mungu. Huna makosa mbele za Mungu. Kwa hiyo imani yake ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Imani ndiyo haki yenyewe. Unaposema nimemwamini Mungu, tayari umehesabiwa haki. Tumeelewana vizuri kuhusu kuhesabiwa haki? Ni kusimama mbele za Mungu bila hatia. Unasimama mbele za Mungu bila kosa, bila dhambi, na Mungu ndivyo anavyokutazama. Kwamba huna hatia, huna dhambi, huna makosa. Sio kwa sababu ya wewe ulichokifanya, kwa sababu wewe ukijitazama una dhambi, una hatia, una makosa, bali ni kwa kile Mungu alichokifanya katika Yesu Kristo. Amen. Na hiyo ndio imani yetu waamini. Ukisema wewe ni Mkristo ni kwa sababu unaamini hilo, kwamba kuna kazi ambayo Mungu aliifanya inayonifanya mimi nisiwe na hatia mbele zake. Kuna kazi ambayo Mungu aliifanya inayonifanya mimi nisiwe na kosa mbele zake, ambayo ni msamaha wa dhambi, ambayo ni msamaha wa dhambi. Angalia mstari wa 23 wa Warumi 4. Anasema, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake. Haikuandikwa kwa ajili yake tu, bali kwa ajili yetu sisi. Bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Kwa Ibrahim ni modo ya kuhesabiwa haki, ni pattern, ni mfano wa kuhesabiwa haki. Namna alivyohesabiwa haki Ibrahim ndivyo tunavyohesabiwa haki sisi kwa imani. Ndio maana anasema haikuandikwa kwa ajili yake tu, iliandikwa kwa ajili yetu sisi pia. Nani? Ninyi mtakaohesabiwa haki vivyo hivyo. Maanake sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu. Haikuandikwa kwa ajili yake tu, iliandikwa na kwa ajili yetu sisi. Unapoamini ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu, unapokea msamaha wa dhambi, unapokea kuhesabiwa haki. Kwa hiyo Ibrahimu aliamini nini? Aliamini kuhesabiwa haki, lakini aliamini katika nini? Kwamba Yesu Kristo atafufuka kutoka kwa wafu. Hiyo ndio ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, kumfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Kwa hiyo anapozungumza kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, ni uzao upi? Wa wale watakaoamini katika ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Ndio maana wewe unaingia katika wazao wa Ibrahimu. Haleluya. Kumwambia utakuwa mrithi wa ulimwengu, maana ni mrithi wa wale watu watakao amini. Haleluya. Angalia mstari wa 25. Anasema huyu Yesu aliyefufuka kutoka katika wafu, huyu Bwana wetu, alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo Ibrahimu alisikia ujumbe wa ukombozi akauamini kwamba Yesu alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi zetu. Kutolewa ina maana ya kuachiliwa katika hukumu ya dhambi kwa ajili ya makosa yetu. Lakini pia alifufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo Ibrahimu anapoitazama ahadi, alikuwa anamuona Yesu. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni Yesu Kristo. Muhimu sana. Usiende kufunga, usiende kwenye maombi ya mfungo ya kufunga upate ahadi ya Ibrahimu. Watu wanafanya maombi ya mfungo, wanamuomba Mungu awape ahadi zake alizomwahidi Ibrahimu. Ahadi aliyomwahidi Ibrahimu Mungu ni Yesu Kristo. Na tunaye tayari, tunaye. Tumeshampokea. Tunayo baraka ya Ibrahimu. Sisi ni warithi pamoja na Ibrahimu. Kwa nini? Tumeamini kwamba Yesu Kristo alifufuliwa kutoka kwa wafu ili sisi tuhesabiwe haki. Tuhesabiwe haki. Haleluya. Kwa Ibrahimu, imani ya Ibrahimu ilikuwa katika ahadi. Ahadi ya Ibrahimu ni ipi? Kwamba Mungu atamfufua Yesu kutoka kwa wafu. Hiyo ndio ahadi ya Ibrahimu. Nasema Ibrahimu alimwamini Mungu. Aliamini nini? Aliamini kwamba Mungu atamfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ulioni hili kwenye kitabu cha Mwanzo 15. Kwa hiyo kiapo cha Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni kwamba nitamfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ili wewe Ibrahimu ukisimama mbele yangu, usimame kama mtu asiye na makosa. Usimame kama mtu asiye na dhambi. Usimame kama mtu asiye na hatia. Hii hakika ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Aliposema hakika nimelikubali hili kwamba Mungu atamfufua Yesu kutoka kwa wafu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Akafanana na sisi ambao tumeipokea sasa hivi katika utimilifu. Angalia Warumi 4 mstari wa kwanza. Warumi 4 mstari wa kwanza. Imani katika Agano la Kale. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele ya Mungu. Ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu hakusema uongo, ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu hakuzini, ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu hakuua, ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu hakusema uongo, ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu alimpa fungu la 10 Melkizedeki, analo la kujisifia. Unaona? Mtume Paulo anasema lakini si mbele za Mungu. Kwa Sasa mbele za Mungu hatuendi na matendo. Mbele za Mungu tunaenda na kazi ya Kristo. Mbele za Mungu tunaenda na imani. Angalia mstari wa 3. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ndivyo Mwanzo 15 mstari wa 6 unavyosema. Hasemi kwamba Ibrahimu alifanya 1, 2, 3, 4, 5 ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Anasema alimwamini Mungu. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Ukimfanyia Mungu kazi, anapokulipa kulingana na kile ulichokifanya, usiseme kwamba Mungu ananipa neema. Sema Mungu ananilipa deni langu. Kuna wale watu wanafanya fundraising. Wanakusanya pesa kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini na yatima. Anasema Biblia imesema amsaidiaye maskini amemkopesha Bwana. Kwa hiyo kama unaweza kumkopesha Bwana, ile sio neema, ni anakulipa deni lako. Kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema. Unapoenda kwa bosi wako anakupa pesa, wewe sasa, bosi nashukuru. Nashukuru. Na huu mshahara nimepata kwa neema. Hujapata kwa neema. Umefanya kazi. Kwa sababu neema ni kitu cha bure. Ni kitu cha bure. Namshukuru bosi wako, bosi nashukuru, unashukuru kwa neema hii. Nashukuru kwa neema hii. Neema ipi? Umefanya kazi. Ukifanya kazi lile ni deni, unalipwa deni lako. Ulikuwa unamdai Mungu. Angalia mstari wa 5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye anamhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa haki kuu, imehesabiwa kuwa haki. Mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa. Asiyekuwa mtauwa huyu ni mtu mwovu. Asiyekuwa mtauwa ni mtu mwenye dhambi. Maana yake hafanyi kazi yoyote. Anasema tu Bwana, wewe tu utanisamehe. Katika mtazamo wa dini huyu mtu anaonekana na kiburi. Lakini katika mtazamo wa Mungu huyu mtu anaonekana ni mnyenyekevu, kwamba ameona hakuna jambo lolote atakaweza kulifanya ili Mungu amsamehe dhambi, isipokuwa kutazama kile Mungu anachoweza kukifanya. Anasema huyu mtu sasa imani yake imehesabiwa kwake kuwa ni haki. Tofauti na yule mtu ambaye anafanya kazi, baada ya hapo anasema Bwana, neema yako tu. Imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Mungu anawahesabia haki waovu. Ndio maana tunapohubiria watu Injili, tunawaambia kwamba umesamehewa dhambi bila kujali maovu yako. Umesamehewa dhambi. Lakini tunapowaambia watu, wewe mlevi, acha ulevi. Mzinzi, acha uzinzi. Fisadi, acha ufisadi. Baada hapo uje kwa Mungu. Ile sio neema. Sio neema. Kama unaweza kuacha dhambi wewe mwenyewe, umhitaji Mungu. Kama unaweza kujitakasa, umhitaji Yesu. Kama unaweza kujikomboa, umhitaji Yesu. Kama unaweza kuwalinda watoto wako kwa sadaka, you don't need Jesus. Mfano sana. Toa sadaka kwa ajili ya uzao wako. Kama mimi naweza nikatoa pesa itakayowalinda watoto hata ambao sijawapata, I don't need Jesus.
Ninachokihitaji ni pesa yangu tu. Tunapaswa tutiane moyo, tufanye kazi kadri tunavyoweza, tupate pesa nyingi, tuweze kununua kibali cha Mungu, tuweze kununua upendeleo wa Mungu. Na hautaitwa upendeleo. Hautaitwa upendeleo. Tutakuwa tunanunua kile Mungu anachoweza kufanya. Ikiwa ninaweza kutoa zaka ili nilindwe, simhitaji Yesu. Simhitaji Yesu. Ninachohitaji ni ku make more money. Ni kutengeneza pesa nyingi zaidi ambazo nitakuja kutoa kwa mchungaji, nipate ulinzi wa watoto wangu, nipate ulinzi wa kazi yangu, nipate ulinzi wa chochote kinachonihusu. Mtume Paulo anasema kama tunaweza kufanya hivyo vyote, hiyo sio neema. Sio neema. Ni deni. Ndio maana wale watu, inawezekana hata sisi tulikuwa huko kabla, walimdai Mungu. Mimi siwezi kumdai Mungu. Sina huo ujasiri kwa sababu katika maisha yangu hakuna chochote ambacho ninaweza kusema hiki kimetokea kwa sababu ya nguvu zangu au kwa sababu nilimpa Mungu kitu fulani ndio maana amefanya hivi. Una mtoto wako mgonjwa hospitali, unamdai Mungu. Mdai Mungu sadaka zako zote ulizotoa, amponye mgonjwa. Mimi siwezi. Mdai Mungu. Mdai Mungu. Mtu amepoteza kazi anamdai Mungu. Kwamba Bwana, nilitoa malimbuko, nilitoa fungu la 10, nilitoa sadaka zangu. Bwana, kumbuka zile sadaka. Mkumbushe Bwana. Kwa nini unamdai Mungu? Kwa sababu unahisi una uwezo wa kumnunua Mungu. Lakini tulioamini katika ujumbe wa Kristo tupo chini ya neema, hatuna uwezo wa kumdai Mungu. Hatuna uwezo wa kumdai Mungu. Na wale wanaomdai Mungu ni kwa sababu hawamjui Mungu. Ungekuwa unamjua Mungu ungejua hakuna chochote unachoweza kumpa Mungu ili afanye kwako. Hakipo. Hakipo. Hallelujah. Hallelujah. Imani ni kupumzika. Ni kupumzika. Rest. Mungu anafanya. Kwa hiyo Ibrahimu hakufanya kazi yoyote ili ahesabiwe haki. Aliamini katika ahadi. Hakufanya kazi yoyote. Kama ipo, ninakupa muda, nipe. Niambie kazi aliyofanya Ibrahimu ili ahesabiwe haki. Pia Ibrahimu hakuomba, hakufanya hata kitu kinachoitwa maombi ili ahesabiwe haki. Hakuomba. Kwa hiyo hakufanya chochote, hakufanya hata huo mfungo. Sasa ili Bwana akuinue kwenye huduma, ni lazima uwe mtu wa mifungo sana, ili Bwana akutumie. Kanuni 7 za kumfanya Mungu akutumie. Ministry imekuwa business. Ya, huduma imekuwa biashara. Ndio maana kuna kanuni 7 za kumfanya Mungu akutumie. Kwa sababu usipofuata hizi kanuni Mungu hawezi kukutumia. Kwa nini? Kwa sababu kumtumikia Mungu imekuwa ni biashara. Kumtumikia Mungu imekuwa ina faida katika mwili. Ndio maana watu wanapambana. Wanaenda kununua mafuta ya utumishi. Why? Kwa sababu anaamini akinunua mafuta ya utumishi na yeye atakuja kuuza mafuta ya utumishi. Hii ni biashara. Kanuni 7 za kumfanya Mungu akutumie. Kanuni 3 muhimu za kumfanya Mungu ajibu kwa haraka. Business. Biashara. Hiyo sio neema.
Uzifuate ili Mungu akujibu kwa upesi. How to make God lose sleep. Anasema namna ya kumfanya Mungu apoteze usingizi. Kama unavyo hivyo vitu vyote unaweza kufanya, haupo chini ya neema. Haupo chini ya neema. Kwa sababu grace ni kumtazama Yesu. Grace ni kutazama kile Kristo alichokifanya. Hiyo ndio neema. Achana nao walimu wa neema. Yes, we are proud of. Tunaona fahari katika hilo kwa walimu wa neema. Tunaona fahari katika kuonyesha watu waione neema ya Kristo. Wasitegemee kazi zao, wasiyategemee matendo yao. Ibrahimu hakufanya kazi yoyote, aliamini ahadi. Aliambiwa tu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akachia. Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akachia, akatulia. Hakuhangaika. Sasa ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sasa mtumishi, ni lazima uchuchumilie. Ni lazima uchuchumilie. Unachuchumilia kwa maombi, unachuchumilia kwa sadaka. Works. Unaingiza kazi kwenye ahadi ya Mungu. Kwenye sura inayofuata pale tuliona Ibrahimu alipochuchumilia, kilimpata nini? Mke wake alipomuita alimwambia, mume wangu, Mungu amesema nini? Amesema uzao wangu utatoka katika viuno vyangu. Akasema lazima uchuchumilie. Alipoanza kuchuchumilia tu akampata Ishmaeli. Yuko nje ya mpango wa Mungu. Lazima uchuchumilie. Kwa sababu anahisi anayo nafasi katika kutimiza ahadi ya Mungu. Lakini kiuhalisia Mungu anapoahidi, mwanadamu hana nafasi katika kutimiza ahadi ya Mungu. Hana nafasi zaidi ya kuipokea ahadi. Angalia mstari wa 6. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake kuhesabia haki pasipo matendo. Anazungumziaje? Angalia mstari wa 7 na wa 8. Anasema heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri hawa watu. Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili. Tutaenda kusoma. Daudi anasema heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Hawa watu wamebarikiwa. Hawa watu wana furaha. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Heri. Na hivyo ahadi aliyoiamini Ibrahimu. Aliamini nini? Kusamehewa makosa yake. Heri kusitiriwa dhambi zake. Bwana kutomhesabia dhambi. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na Ibrahimu anamwambia Ibrahimu, siku moja nitayasamehe makosa yako. Siku moja dhambi zako zitasitiriwa. Sitakutazama katika dhambi zako. Siku moja sitakuhesabia dhambi. Hutapata adhabu ya dhambi. Utapokea karama ya kutokuhukumiwa. Hutahukumiwa kwa sababu ya dhambi zako. Siku moja hili mimi Mungu nitalitimiza hilo. Mimi Mungu nitalitimiza hilo. Anasema Ibrahimu alisema hakika Bwana atafanya hivyo. Alipokubaliana na hilo, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Katika ahadi. Ibrahimu aliamini kuwa mfaidika wa hayo. Haleluya.
Ibrahimu aliamini kuwa mfaidika wa hayo. Mfaidika wa hayo. Ndio maana mtu aliyemwamini Kristo, ufahamu wake muda wote ni kwamba dhambi zangu zimesitiriwa. Muda wote, masaa 24, dhambi zangu zimesitiriwa. Bwana hanihesabii dhambi. Sina adhabu ya dhambi. Sina adhabu ya dhambi. Makosa yangu yamesamehewa. Huo ndio ufahamu wa Ibrahimu. Huo ndio ufahamu wa Ibrahimu. Ndio maana Ibrahimu hafahamu maombi ya toba. Ibrahimu hafahamu maombi ya toba. Hayajui. Hayajui. Ibrahimu hafahamu maombi ya toba. Hayajui. Si mna uhakika siku moja mtamuona Ibrahimu? Mna uhakika? Na Ibrahimu mwenyewe mimi shahidi yangu. Sikio ukionana na Ibrahimu, mwambie Ibrahimu, ulikuwa unajua maombi ya toba? Amuulize, you are free. Na kwa sababu mimi na yeye tutakuwepo pale, mtanihukumu. Kwamba mtumishi ulitudanganya. Ibrahimu hajui maombi ya toba. Kwa nini hajui maombi ya toba? Kwa sababu hakuwa na makosa mbele za Mungu. Hakuwa na hatia mbele za Mungu. Dhambi zake zilisitiriwa. Japokuwa uko mbele utaona Ibrahimu pamoja na kwamba amehesabiwa haki, kuna mambo anayafanya. Kuna mahali anasema anafika ili kumlinda tu mke wake, anasema ah, bwana mke wangu tuseme uongo hapa. Wewe mwambie tu huyu kaka yangu. Hawakwenda kuomba toba. Ndio kwanza pamoja na uongo wao Mungu anawatetea. Anamfuata yule mfalme anamwambia, "Sasa huyu mwanamke ni mke wa nabii. Sasa ukimgusa tu umekufa wewe na uzao wako." Sasa ni bwana huyu mtu alisema uongo, maana anambia ndio najua, ndio maana nimekuja kutahadharisha kwamba unafanya jambo usilolijua. Alimdanganya. Mimi sina hatia kwa habari ya jambo hili. Huyu bwana akasema yule ni dada yake, na yule akasema yule ni kaka yake, yule mwanamke akasema yule ni kaka yake. Kwa bwana mimi sidhani kama naweza nikahukumiwa kwa ajili ya hilo. Asema sawa, pamoja na hilo, pamoja na kwamba huyu ndugu amesema uongo, na protect kwa kuwa ameniamini mimi. Sioni dhambi, sioni makosa kwake. Swali linalofuata, Ibrahim kashawishiwa, kazaa na kijakazi. Umuone Ibrahim akisema, Bwana fumba macho usione hii dhambi. Fumba macho. Fumba macho. Bwana usione hii dhambi. Geuka uso wako usimtazame. Watu wanamfanya Mungu kama pia, wanamzungusha wanapotaka. Kama Bwana nikishamaliza kuomba toba ndo uje. Sasa hizi kaa pembeni. Why? Righteousness. Haki ya Mungu. Ibrahim hafahamu maombi ya toba wala hajawahi omba toba. Hajawahi omba toba. Huu msamiati ahadi. Ahadi. Tumeuona ahadi. Aliamini katika ahadi. Una maana gani? Ni neno la Kiyunani epangelia. Epangelia. E P A G G E L I A. Nasema haraka sana. E P A G G G G E A no A L I A. Epangelia. Unatamka epangelia. Epangelia ina maana ya tangazo. Sasa Ibrahim aliamini ahadi ya Mungu. Aliamini nini? Aliamini tangazo la Mungu, an announcement. Lakini pia ina maana ya ahadi, kitendo cha kuahidi au ahadi inayotolewa au itakayotolewa. Mtu anapokuahidi kitu Unafanya nini? Napokuambia Isaac, wiki ijayo nitakuletea suti. Unapaswa kufanya nini? Unaniamini? Yaani tuchukulie mfano unaniamini kwamba mimi huwa sisemi uongo. Na unaamini kwamba uwezo wa kukupa suti upo ndani yangu. Yaani ninao uwezo wa kukupa suti. Unafanya nini? Unipigie simu Jumatano. Ikifika Jumatano upige simu kama mtumishi, unakumbuka ile suti uliyosema usisahau basi. No. Unafanya nini? Unasubiri. Unasubiri. Na ikifika Jumapili uje kuniuliza mtumishi, suti yangu iko wapi? No. Kwa sababu kutimia kwa ahadi kunamtegemea aliyeahidi. Unachopaswa ni kusubiri upokee suti yako. Basi. Ndivyo ahadi ilivyo. Kwa kusikia japokuwa Mungu ameahidi lakini lazima ufanye jambo. Hiyo ni injili nyingine. Mungu akiahidi hahitaji jambo lingine. Ibrahimu alirest. Evangelio. Huu msamiati evangelia unatokana na msamiati mwingine wa Kiyunani epangelo. Epangelo. E P A G G E L L O. Epangelo. Ahadi ni tangazo. Tangazo. Aliamini tangazo la Mungu. Mungu anasema nini? Ibrahimu, dhambi zako zitasitiriwa. Ibrahimu, utasamehewa dhambi zako. Ibrahimu, utasimama mbele zangu kana kwamba hujawahi tenda dhambi hata moja. Ibrahimu asema sawa. Asubiri wakati. Kutokana na msamiati wa Kiyunani epangelo. Epangelo ina maana ya kutangaza kwamba, hapa nataka uwe makini. Epangelo ina maana ya kutangaza kwamba mtu fulani anaenda kufanya au kutengeneza au kutoa jambo au kitu fulani. Epangelo ina maana kwamba mtu fulani unatangaza kwamba anaenda kufanya au kutengeneza kitu fulani au kufanya jambo fulani. To announce that one is about to do or furnish something. Kwamba ninaenda kufanya hili. Ninaenda kufanya hili. Ina maana ya kuahidi kwamba kwa mapenzi yake mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu atafanya jambo husika. Kwa mapenzi yake mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu ataenda kufanya jambo husika. Sijalazimishwa na mtu. Mungu hakulazimishwa na mtu. Mungu hakuombwa asamehe watu dhambi. Hakuomba, hakuna aliyeomba. Hakuna. Ndio maana msamaha dhambi hatuombi. Hata ukitenda dhambi uombe, upaswi kuomba msamaha. Sasa mtumishi, hiki ni kiwango kikubwa cha kujihesabia haki. Sasa unajihesabia haki? No. Ukifanya hivyo ndio kujihesabia haki. Unapoanza kutafuta namna ya kufanya ili Mungu akusamehe dhambi zako, ndipo unapojihesabia haki. Kujihesabia haki ni nini? Kujihesabia haki ni kwenda mbele za Mungu kwa matendo yako. Kuhesabiwa haki ni kwenda mbele za Mungu kwa kile Mungu alichokifanya. Done. Kwa hiyo ninapokuambia ukitenda dhambi usiombe msamaha, uwe ni unyenyekevu. It's very hard. Wale Wayahudi wakasema, hili neno ni gumu sana. Hili neno ni gumu sana. Yesu akawauliza wale mitume wake ambao walikuja kuwa mitume baadaye, wanafunzi wake 12, anauliza, na ninyi pia mnataka kuondoka? Mmekwazika na neno hili? Anasema twende kwa nani mwingine? Kwako kuna maneno ya uzima. Sasa maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Na roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mtumishi anasema tukitenda dhambi tusiombe msamaha. Yes, narudia tena. Mkitenda dhambi msiombe msamaha. Mshukuruni Mungu kwa sababu amewasamehe.
Mwambie Baba, asante kwa sababu umenisamehe. Asante kwa sababu sina hatia mbele zako. Asante kwa sababu dhambi zangu zimesitiriwa. Nakushukuru kwa kazi ya msalaba. Ukianza kushukuru hivyo umetenda dhambi, unajiona unabubujika. Hata machozi yanaweza kukutoka kwa shukrani kwamba sikustahili. Mimi ninastahili mauti, Bwana umenipa uzima. Asante. Mimi ninastahili kukataliwa, ambaye sikustahili hata kuzungumza na wewe, lakini Bwana umenipa nafasi ukae ndani yangu. Nakushukuru kwa hiyo. Asante kwa sababu unaniimarisha. Sitatenda dhambi tena. Unaniimarisha. Neema yako inaniwezesha nisitende dhambi. Mimi ni mdudu tu Bwana. Mimi ni mdudu. Mimi ni mdudu. Baba, afadhali hata wale ndege kuliko mimi. Afadhali ndege kuliko mimi Bwana. Mimi ni mchafu, sistahili hata kuzungumza na wewe Bwana. Haujui righteousness. Haujui haki. Hujui haki ya Mungu. Ndio unanifananisha na mdudu. Mungu anakuona umefanana na yeye. Yeah. Kwa hiyo unajiona umefanana na mdudu. Unafahamu maombi ya wanaojihesabia haki? Wanaomkumbusha Bwana. Wanaomdai Bwana. Kama Yesu alimtolea mfano yule Farisayo kwenye kitabu cha Luka. Hasa alienda mbele za Mungu akasema Bwana, mimi si kama yule mtoza ushuru. Ninafunga mara nyingi kwa juma. Bwana, mimi ninatoa zaka katika ukamilifu wote. Nimekuwa mwaminifu katika zaka. Si kama yule mtoza ushuru. Baba, fanya hili. Mtoza ushuru anasema, akajipiga kifua chake akasema, Bwana, nisamehe mimi mwenye dhambi. Uwe sadaka yangu. Samehe. Hata kujifananisha. Ila wale huko ndio kujihesabia haki. Unapoenda kwa mbele za Mungu, unamwekea vitu vyako, unapanga, unaandika. Sasa andika kabisa. Andika zaka zako. Unaziandika, mwezi wa kwanza nitoe elfu ngapi? Mwezi wa pili elfu ngapi? Mwezi wa sita nitoa ngapi? Mwezi wa 12 unaenda kumdai. Huko ndio kujihesabia haki. Mtu asiyejihesabia haki, mtu ambaye anataka Mungu amhesabie haki, Baba nisamehe. Kwa nini? Wewe uwe sadaka yangu. Kwa sababu ukiangalia katika vigezo vya kusamehewa na wewe, sina hata kimoja. Neema yako ndio inafanya kazi hiyo. Rest. Pumziko. Pumziko. Kujihesabia haki. Kwa hiyo kwa mapenzi yake mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu, Mungu aliahidi kumsamehe mwanadamu. Kwa mapenzi yake mwenyewe pasipo kulazimishwa na mtu, Mungu aliahidi kutowahesabia watu makosa yao. Kwa mapenzi yake mwenyewe. Na akaapa. Na alipoapa alitimiza. Achana na vile viapo vya wale ndugu. Sio hivyo, vile viapo vya wale ndugu zetu vya wanasiasa. Mimi na wamenyanyua Biblia juu. Mimi fulani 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 ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mwenyezi Mungu nisaidie. Siku ya pili wanavunja katiba.
Hicho sio kiapo cha Mungu. Sio kile. That is hypocrisy. Ule ni unafiki. Mungu hayupo hivyo. Mungu sio mnafiki. Ndio maana katika vitabu, maandishi ya vitabu vya Agano la Kale, wanatambulisha Mungu hasa Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. God is not a man. Kwa sababu mwanadamu ni uongo. Mwanadamu anaweza kaapa. Leo akasema hili jambo huyu Bwana atafanya. Na afanye. Afanye. Politicians wanafanya. Sio hapa. Kwa kutumia Biblia, kwa kutumia Qur'an. Kwa mamlaka iliyo kuu kupita mimi ni Bible. Kwa nitakapokuwa nitakuwa mwaminifu kwenu kama nilivyokuwa mwaminifu kwa Mungu. Are they faithful? Je, wao ni waaminifu? Sio waaminifu. Kwa kiapo cha Mungu sikifananishe na viapo vya wanadamu. Aliahidi atamsamehe mwanadamu dhambi, na Mungu amemsamehe mwanadamu dhambi. Aliahidi atamhesabia mwanadamu haki, na Mungu amemhesabia mwanadamu haki katika Kristo. Sasa watu wengine wanahisi kwamba kiapo cha Mungu kinabadilika badilika hivi. Ndio maana anasimulia upande wa pili wa Mungu. Upande wa pili wa Mungu. Mungu hana upande wa pili. Mungu ana upande mmoja, upande wa upendo, upande wa rehema, upande wa msamaha. Mungu hana upande wa pili. Upande wa pili wa Mungu. Kwa Mungu akigeuka na kurarua. No, Mungu hararui watu. Kwa hiyo Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe, pasipo kushawishiwa au kulazimishwa na mtu, aliahidi kwamba atasamehe watu makosa yao, kwamba dhambi za watu zitasitirika mbele zake, maana hataziona, hatazijali, kwamba hatawahesabia watu dhambi zao. Mungu aliahidi kwamba atawahesabia watu haki pasipo matendo yao. Mungu alitangaza hili kwa Ibrahimu. Ibrahimu akaamini kwamba hakika Bwana atafanya haya. Kwa unapozungumza kuhusu imani ya Ibrahimu, imani ya Ibrahimu ilikuwa ni katika ahadi, wakati ujao, kwamba hakika Bwana atafanya haya. Hajashawishiwa na mtu. Kuwa na hakika, kulishikilia hili, kusimama imara katika hili, kuamini hili kulihesabiwa kwake kuwa haki. Sasa utaelewa kilichokuwa kinatokea kwenye ile tambiko ni kwamba Ibrahimu hakufanya kitu au jambo lolote, ndio maana alilala. Na Mungu alifanya kila kitu. Ibrahimu hakuahidi kitu. Mungu ndiye aliyekuwa msemaji mkuu. Yeye ndiye aliyesema kila kitu, yeye ndiye aliyeahidi na yeye ndiye aliyetimiza. Una relax. Una relax. Labda Mungu atakuwa amesahau. Mungu asahau. Atakuwa amesahau, mkumbushe. Mkumbushe. Chochea. Wanadamu wanamleta Mungu kwenye viwango vyao, chochea. Hivi mtumishi unaomba kweli wewe? Mbona hili jambo linachelewa? Unaomba kweli? Unaomba ombaje? Hivi unatoa sadaka kweli? You want to buy God. Nataka kununua Mungu na Mungu hanunuliwi. Mungu ni not for sale. Not for sale. Ogopa matapeli. Ogopa matapeli, Mungu wetu hauzwi. Bango kubwa. Ogopa matapeli. Mungu wetu hauzwi. Mungu wetu huwezi kumweka kwenye chupa ukauzia watu. Huwezi kumweka kwenye kitambaa watu wakanyage wamnunue. Mungu wetu haishi kwenye pochi. Ogopa matapeli. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo hauzwi. Mzigo wa kutimiza ulikuwa juu ya Mungu na sio Ibrahimu. Kwani Mungu ndiye aliyekuwa mtendaji mkuu. Ibrahimu alipumzika katika hilo. Mzigo wa kutimiza ulikuwa kwa Mungu. Yesu ndiye amesema, yeye ndiye atakayetimiza. Sio unakuwa na uchungu. Nina uchungu, Mungu amechelewa kujibu maombi. Mungu amechelewa kujibu maombi. Kwa sababu hujamjua Mungu.
Unapomjua Mungu, unajua kwamba Mungu hawai wala hachelewi, kama ilivyo kama wanadamu wanapokuita kuchelewa au uvumilivu wa Mungu ni wokovu. Tuhesabu uvumilivu wa Mungu kuwa ni wokovu. Mungu alichukua hata ule mzigo wa wanyama kupasuliwa, kwamba kama sitatimiza mimi ndiye nitakayepasuka, si wewe Ibrahimu. Hii ni imani, uhakika wa ahadi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alichukua hata ile hatari au mzigo, kwa sababu tunaona ahadi yake ni kwamba ikiwa usipotimiza utapasuka kama wanyama walivyopasuka. Mungu alilibeba hilo. Lakini kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhakika nitatimiza nilichokiahidi. Na habari njema ni kwamba ahadi ya Mungu ilishatimia. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa anaamini katika wakati ujao. Sisi tunaamini katika wakati uliopita kwamba Mungu ameshatimiza ahadi yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la muhimu unapaswa utambue kwamba imani ni matokeo ya kusikia. Unasikia Mungu amefanya nini katika nyakati zetu. Lakini katika nyakati za Ibrahimu alikuwa anasikia Mungu atafanya nini. Alisikia tangazo. Ndio maana kuamini ni hiari. Kwa nini hiari? Unasikia tangazo la Mungu, Mungu amekusamehe dhambi zako, unakubaliana kwamba ndio nimesamehewa dhambi, ndio nimehesabiwa haki. Ibrahimu alisikia tangazo la Mungu akakubaliana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Alisikia. Alisikia. Imani ni matokeo ya kusikia. Alisikia tangazo akaamini. Imani inakuja na taarifa. Lazima usikie taarifa kuhusu Mungu. Useme tu umeamini. Ndio maana mtu hata akiniambia mimi ameamini, namuuliza umeamini nini? Josh, mimi ni muamini kama nyie. Umeamini nini? Sisi tumeamini hivi. Wewe unasema na wewe ni kama sisi, wewe umeamini nini? Tunaenda kufanya uinjilisti, msiende kufanya uinjilisti unafikiria, wewe unamwamini Yesu. Sasa ndio nimemwamini Yesu. Ndio unamwamini Yesu. Unaamini nini kuhusu Yesu? Hilo ndio swala la msingi. Ukishindwa kulielezea hilo, una changamoto mbili, aidha hujaamini au hujafundishwa. Unapaswa ufundishwe au uhubiriwe injili uweze kuamini. Ibrahimu alikuwa ukiweza ukimuita, ukimuuliza Ibrahimu, Mungu amekuahidi nini? Hasemi mashamba. Mungu amekuahidi nini? Hasemi gari, hasemi nyumba. Mungu ameniahidi wokovu. Mungu ameniahidi kunihesabia haki. Mungu ameniahidi msamaha wa dhambi. Mungu ameniahidi kusitiri makosa yangu. Mungu ameniahidi. Ulipokutana na Nuhu, unamuuliza Nuhu, umeamini nini? Mungu ameniahidi wokovu. Kwa unapotazama hii safina unaona wokovu. Mungu anaokoa katika Kristo dhidi ya hukumu itakayokuja. Ndugu zangu, ingieni katika safina. Wokovu. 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 Akasema Nuhu bwana wewe. Nuhu bwana wewe. Ameamini, ameshawishika. Lutu yupo Sodoma. Ukimuuliza Lutu umeamini nini? Nimeamini msamaha. Nimeamini wokovu. Anawahubiria watu ni wabishi. Hamsikii. Umeamini nini? Ukimuita Habili ukamuuliza Habili uliamini nini? Atakwambia. Atakwambia. Ukimuuliza Ibrahimu, ulipokuwa katika ule mlima Ulipokuwa unaenda kwa ajili ya kumtoa sadaka mwanao, baada ya hapo Mungu akaleta mbadala wa ile sadaka, akakuletea mwana-kondoo. Uliona nini? Nilimwona Yesu. Nilimwona mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Huyo ndio niliyemwamini. Sikuwa nachinja ili ninunue fuso. Sasa hapana, kuna biashara zingine kubwa kama kumiliki sheli, kituo cha mafuta, ile inahitaji uchinje ngamia. Ibrahimu kwanza anakuona wewe ni mtu wa ajabu. Chinje. Mimi sikuwa nachinja kwa ajili hiyo. Ilikuwa ni type, ilikuwa ni mfano wa kazi ya Kristo. Niliamini kazi atakayoifanya Kristo na mimi nilimnufaika. Ndio maana Biblia inazungumza Kristo alipofufuka, anasema alifufuka na watakatifu wa kale wakaona wakipita Yerusalemu. Malimbuko ya ufufuo. Mbona amini kwamba watakatifu wa kale walikuwa ni kina Ibrahimu, walikuwa kina Nuhu, walikuwa kina Habili, walikuwa kina Musa, watakatifu wa kale. Glory to God. Hallelujah. Walijua walichokiamini. Ndio maana utimilifu wa ahadi ulipofika, walipokea kile walichokiamini. Msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Hallelujah. Hallelujah. Mambo haya malaika hutamani kuyachungulia. Glory to God. Mwenye swali tafadhali. Malaika hutamani kuyachungulia. Hutamani kujifunza mambo haya. Na malaika wanachukua notes, wanajifunza. Kwa hiyo baadaye kwenda kumsikiliza malaika, tusikilize sisi. Kwa sababu ukienda kumsikiliza malaika kuna revelation hana ufunuo mwingine. Kwa sababu hana ufunuo mwingine, atakufundisha kwenda kuchinja ngamia ili ujenge kituo cha mafuta. Haleluya. Mwenye swali tafadhali. Ukimya maana yake tumeelewa vizuri. Ukimya maana yake hatujaelewa au tumechoka. Lakini namwamini Mungu kwamba mmeweza kuelewa vizuri. Haleluya. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi,
Roho imejaa
moyo umejaa tele,
kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu,
Simama juu.
ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu,
Jina la Yesu, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya matendo makuu katikati yetu. Mshukuru kwa ajili ya uaminifu wake. Mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Rena korina ma. Zerute plahazos pala. Shendo rika tumele rakuz brahina kuta. Mantaloza kaima. Jekola mama mama zelelelebos. Rekono mahaligazos. Jelelo kuria mandala kosa. Zetonda liga dombre selelebosa. Karamane legosi perene makainaya. Eyanos talila kure merenianta duskepata. Karababa baba shandaraba. Zerede bobo bobo santaraba. Korama mandeliga turigo rana makarideoya. Zerumantalida kusbrahanta. Karama mama sherebosa. Tunashukuru Bwana. Asante kwa sababu sisi ni wanufaika wa ahadi ya Mungu ambayo imetimia katika Kristo. Ni wanufaika wa ahadi ya Mungu iliyotimia katika Kristo. Katika jina la Yesu. Likato masata. Jekere mama zileleleko shikalama rito kosoto baha zedebonta lila kuja brahata renta la bakuri mahata zedonta la brahato kera. Tumemtumaini Bwana asiyebadilika. Medali gatola bahasa. Bwana aliye na utulivu wa milele. Renos katila mandoshata. Asiyebadilishwa na mazingira, asiyebadilishwa na hali, asiyebadilishwa na namna yote ile. Katika jina la Yesu. Rena kalibadosa. Rapata baba baba baba. Shereko tala mandra ya suprata. Rekando la makali basoto la mata. Renda liga kula baba. Rena satola. Katika hali ya kukata tamaa, yeye anatutia moyo. Renda ya supra. Lepata baba baba. Eya la bakata. Eya la bakata. Eya la bakata. Eya rakata la mama. Jedali katubrahata. Neno lake ni hakika na kweli. Neno lake ni hakika na kweli. Neno lake ni hakika na kweli. Katika jina la Yesu. Rebatalika tosa. Erekatunda walakidabaha. Era mama mama mama. Eshakata. Repata loko satalama. Mungu sio mwanadamu atasema uongo. Retiko mama kate baradisi. Eriko tomo sanda la baba baba. Eshereke tomalita kola brateha. Reto pala mandeli gasata. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Rema shagaba. Rema shagaba. Rema shagaba. Rema shagaba. Rema shagaba. Zerebrota la brata. Mantozi bala. Jeketete bababosa. Rapata papa papa. Jerakatula mamakate. Mazera baria. Rema mama, kila changamoto inatulia. Rema subrata. Rema subrata. Rema subrata. Rema subrata. Rema subrata. Lezazo zazima. Jigada. Peruz palita elakus. Meture mamakita brahata. Merika tebalata baso. Jeramatizo kata. Miujiza inafanyika katika jina la Yesu. Miujiza inafanyika katika jina la Yesu. Miracles. Repata lokaze balina. Shekorama telikatala. Zereba katala na kurebaha. Rema shakatala baba baba. Jerama mama supernaturals. Rama suge balita. Erapa katule balabalita. Erama kalugu zagababa. Ejeleko tala magaleda kita. Ronta balate. Leza. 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 Tali makure manda. Jerepete kule manda. Miujiza inafanyika. Miujiza inafanyika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lililokuwa gumu linakuwa rahisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakupa muujiza katika jina la Yesu. Reto bahata. Jera baba baba. Yeye ni wa kutumainiwa. Yeye ni wa kutegemewa katika jina la Yesu. Matozi malaba jera baba baba ziramatokalama morapatolimakus erabata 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 zatamata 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 katika jina la Yesu. Magonjwa na udhaifu kwenye mwili wako vinakuachia, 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 vinakuachia. Kila udhaifu unaondoka, kila udhaifu unaondoka, kila udhaifu unaondoka, kila udhaifu unaondoka, kila utendaji kazi wa giza, kila utendaji kazi wa giza katika jina la Yesu unaondoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hautakaa chini ya mateso ya Palabatos. Isheta paladatos. Rapatota. Maumivu yanakuachia. Lepanokalabis. Maumivu yanakuachia. Maumivu kwenye tumbo lako katika jina la Yesu yanakuachia. Yanakuachia katika jina la Yesu. Kila shambulizi linakuachia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Merata kusetama. Metuse paradiaba. Rimata kus. Mifumo yote ya mwili wako inakuwa sawa katika jina la Yesu. Kila abnormality zinaondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Taramashigaba. Karamamamamamama. Heza baradi. Karamarabarabari. Jeramamamamama. Zererebosa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, Baba mwaminifu, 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 mwaminifu
Mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana,
Yesu mwaminifu,
mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Baba asante katika jina la Yesu. Bwana amekutendea muujiza katika jina la Yesu. Tunazo haja tulizo moyo. Thank you Lord. Thank you Lord. Baba, tunakushukuru pia kwa ajili ya matoleo. Tutatoa kwa imani, tutatoa kwa moyo wa kupenda, tutatoa tukijua tunafanya nini. Katika jina la Yesu. Baba asante. Tukuzwe milele yote katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Basi baraka hizi chache nikukaribishe kwa ajili ya matoleo.